Saa 10 kasorobo na Rais Uhuru Kenyatta akalihutubia taifa kuhusu janga la Corona ambalo kufikia sasa idadi ya watu walioambukizwa imefikia 234. Na ili kujiepusha na idadi ya watu kuongezeka na kukabili janga la Corona, Rais Uhuru Kenyatta hii leo akatoa sheria mpya zitakazosaidia kukabili janga hili, sheria hizi zikilenga wazee katika jamii na watu wenye mahitaji. Rais Uhuru Kenyatta ameagiza Wizara ya Afya na ile ya wafanyikazi wa umma upesi kuanzisha mpango wa kushughulikia maswali ya wafanyakazi wa afya wanaoshughulikia wagonjwa wa Corona nchini, bima itakayowasaidia wahudumu wa afya wakati huu wanapokabiliana na virusi vya Corona.
I am today directing the Ministry of Public Service and the Ministry of Health to develop a welfare package to cushion these frontline officers, especially during this challenging time. This should include actions by medical insurance companies to cover the health requirements of our hospital staff, especially those dealing with this pandemic.
Katika hotuba yake kwa taifa kadhalika, rais ametaka kampuni za bima kuwapa bima ya kukabili Corona wahudumu hawa. Aidha, Uhuru amelitaka shirika la kusambaza dawa KEMSA kuondolea serikali za kaunti masharti yanayohitajika kununua maski na viuzi kusambazwa kwa wenyeji hao.
I am directing that county governments receive a 3-month waiver from the Kenya Medical Supply Agency requirement for the purchase of masks and PPEs to protect our citizens and healthcare workers from infection. This waiver applies to sourcing of these products locally.
Watu wenye mahitaji maalum pia wakusazwa kwa msaada wa serikali kama alivyotangaza Rais Uhuru Kenyatta, shilingi bilioni 8.5 zikatengwa mahitaji yao kila wiki.
We have identified needy households in Nairobi that will be the inaugural recipients of the weekly COVID-19 support stipend. The piloting of the program started yesterday, and some of the initial beneficiaries have received their stipend.
Wakati huo huo, rais ametangaza kwamba serikali ya kitaifa imetoa shilingi bilioni 5 kwa serikali za kaunti kukabiliana na janga hili.
The national government will also support the county's response to the coronavirus crisis with an additional 5 billion shillings that will supplement the savings that the counties have generated. These monies will be devoted specifically to cushion the most vulnerable people and to protect our healthcare workers.
Rais wakati huo huo akitaka bunge la kitaifa kupitisha mapendekezo yaliyotolewa kusawasisha uchumi.
We will continue to provide all necessary assistance to groups, communities, social economic sectors that have been hardest hit by the pandemic and its effects.
Rais amewahakikishia Wakenya kwamba serikali imeweka mikakati kuhakikisha kwamba uchumi hautazorota ama janga hili litakapopita. Angela Cheror, K24, saa 1